Yaani hiyo nimekupa kwa heshima yako tu kwa sababu umesema una shida na ile jambo la kufanya mkuso mwanao sio jambo zuri unajua. Sasa nakuomba wakati wa kurudisha pesa yangu rudishe kiustaarabu kabisa. Tusivunjiane heshima.
Mimi na wewe hakuna shida, mimi nitakuzuru kijiji hiki nakimbia naenda wapi?
Usiniangushe.
Opa huyo. Wewe una wasiwasi gani mtu wa watu?
Hapo hapo bwana.
Haya baba.
Hapo hapo.
Wewe sasa sikia binti yangu. Rudi nyumbani, nenda kaendelee na shughuli zako. Safari huku tumeghairisha.
Sasa baba, mbona mimi sielewi?
Uelewi nyumbani unaniuliza?
Watu kwa tunaenda wapi?
Nyumbani. Unaenda wapi? Mtoto wa kike anamuuliza babake anaenda wapi? We vipi? Nyumbani. Mie sitakiwi kuulizwa. Mie ni amri moja. Nikisema nimesema, sitakiwi kupingwa. Jagul. Shuba State.
Oh!
Bwana Hansi. Wewe bwana, long time.
Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Ni pia ndugu yangu, vipi bwana?
Safi, miaka mingi unajua kimya.
Bwana tupo baba, ndugu yangu, purukushani purukushani za masuala ya mitumba haya. Nimeenda vijiji vya mbalimbali huko baba, nimekaa si chini ya miaka miwili mitatu baba. Bana, biashara inaenda mitumba bwana, Mungu anasaidia baba. Hey!
Naona mambo yako sio mabaya sana.
Mambo anasema super citizen. Kono na nyoka, sasa hivi nakula hadi chips.
Kabisa.
Zamani sisi tulikuwa tunakula miogo.
Sana.
Sasa hivi nagonga chips kiepe, nagonga na soda, nagonga na maji yale makubwa yale wanaita mtungi.
Sasa tena imekuwa vizuri sana mimi kuona mimi na wewe. Maana na jambo nataka niongee na wewe.
Be free. Be free in your moment way. Yani kuwa huru binafsi.
Unajua huyu jamaa huyu bwana Mkojani.
Mkojani.
Ndio, Mkojani bwana ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa ananifuata, ana shida anaelezea kwa nataka nimsaidie kipesa. Maana kwamba nimkopeshe pesa zangu. Lakini bado unakuwa na wasiwasi, nawaza, nafikiria, je, hizi pesa nazompatia huyu bwana Mkojani atazirudisha kwa wakati?
Bwana Hansi, mimi nikutoe hofu, nikusahihishe hapo kwamba huyo mtu anakuja kwa uaminifu mkubwa, na wewe usiwe na shaka na huyo mtu. Wewe endelea kutoa pesa, endelea kumkopesha, lakini unapomkopesha hakikisha mnakuwa signed, unakuwa under controller, anakuwa kwenye maandishi ambayo yeye atamfunga. Wewe endelea kumkopesha mpaka itapofikia milioni 2, milioni 1, mwambie aweke bondi nyumba. Akishaweka bondi nyumba, hiyo nyumba ati baki nayo wewe, extended family. Yani nikisema extended family, hati inakuwa belong to you, kwa sababu yule si mcheza kamari aliyekubuu sasa, na hana uwezo wa kulipa iko kiasi, iwe milioni 2 iwe milioni 1. So your house it your house, that house is belong to you. Ukimkopesha si chini ya milioni 2 milioni 3, be free.
Oh, kwa hiyo unanishauri kwamba niendelee kumpa pesa tu.
Endelea kumkopesha.
Hiyo kweli, hiyo nzuri, nimependa hiyo. Hiyo imenyooka kama lula.
Naam.
Sasa cha kufanya mimi nafanya vile ambavyo wewe umeniagiza.
Wazungu wanasema go the term without condition. Fanya kadri muda unavyohitaji. Yaani muda unavyohitaji fanya hivyo. Go the term condition it want.
Ndio maana wewe mshikaji wangu nisipokuona nakuwa sina amani.
We bwana, wewe ile nyumba unachukua kwa asilimia 1, kwa sababu lile jitu haliwezi kulipa hiyo kiasi ambacho kitafikia hapo milioni 2 au milioni 1. Na endapo utapochukua hiyo nyumba, chonde chonde, mimi ndo nitakuwa mpangaji wako wa kwanza, chumba kile ambacho kipo karibu na choo. You know I'm talking about.
Basi ndugu yangu, niseme kwamba nashukuru kwa ushauri wako. Hili limekwisha.
Yes.
Imenyooka kama lula.
Do it.
Basi poa, tutaonana bwana.
Haina tabu.
Haya bwana.
Haina tabu baba.
Poa poa ndugu yangu bwana.
Haya baba. Haina.
Ndugu yangu Mkojani, labda nikwambie kitu kimoja. Huu ni ushauri tu wa bure. Sawa? Unajua wewe unaonekana wewe ni fundi kucheza kamari. Yaani wewe una uwezo kucheza kamari na ukashinda hela nyingi sana. Isipokuwa sehemu moja tu ambayo unafeli wewe. Yaani wewe unacheza kamari na watoto wadogo mtaani ama salamavi hao. Alafu kitu ambacho ukijui, wao wanakuja na 500 buku ndio mtaji wao. Lakini wewe unaenda pale na 50,000 laki. Yaani unaliwa wewe tu peke yako, ulijui hilo. Sasa kitu ambacho cha kuambia cha msingi, Wewe unataka ucheze kamari, uende mjini ukapiga mahela, ukapiga mishindo ya pesa, huko kuna mabosi na matajiri wa kazi kamari, lakini sio hapa. Hapo unajipoteza muda wako tu bure.
Hiyo ni sehemu ya ndoto yangu, lakini unajua Watanzania wengi tunashindwa kufikia ndoto zetu kwa sababu ya capital. Mtaji mie sina. Laiti kama ningekuwa na mtaji wa kwenda dawa kwa kaa guest. Yaani ile siku umefika unakaa guest leo, kesho unaingia mzigoni. Mie kamari ingenitoa. Marekani kuna watu wanaishi kwa ajili ya kucheza kamari tu. Yaani ni matajiri wakubwa hao. Na wanacheza kamari wanapata fedha nyingi.
Ah. Sasa kuhusu hilo unachie mimi hapa. Limeisha. Mimi nitakupa 700,000 net. Hey. Hey.
700,000. Alafu ile ya mwanzo.
Ile ya mwanzo naifuta. Tunaanza moja. Cha msingi cha kuzingatia, nisikize kwa makini. Hii nakupa ni pesa na nakuheshimu sababu ni mshikaji wangu na nakusupport kwa sababu una uwezo wa kucheza kamari. Lakini hela hii nakupa kwa masharti. Ukienda huko mjini kucheza kamari, unatakiwa uniachie kwanza hapa hati ya nyumba. Sawa? Ili wewe kurudi, urudishie hela yangu na ukabidhi hati yako ya nyumba, tumalizane mimi na wewe. Kumbuka yeye anakupa ni hela ya biashara. Kwa hiyo nakuamini usije ukaniangusha ukajisahau huko mjini huko, najua mjini kuna mambo mengi. Si unaelewa vizuri mpaka hapo?
Hiyo unatoboa mimi nikienda da. Kwanza nafikia pale Manzese pale. Manzese pale darajani kuna sehemu pale mbele panaitwa Bestoni, kuna kamari ya Kaduguda. Ile ya Kaduguda, ile ya korokoro ile. Unakaa kwenye korokoro inapiga papo ikimwagwa hivi. Pale pale naondoka na kama 300,000. Alafu nikitoka zangu pale sasa, nenda zangu kulala. Au sio, nikilala asubuhi naingia zangu posta, ule mtaa wa Uhio ule. Kuna ile kamari unaingia katika kasino, kuna ule dada anakuwa na nguo zake, unamcheza yule mpaka anavua nguo zote anabakia kama alivyozaliwa. Yule ndo naenda kudili naye, ana hela hivi. Haina shida hiyo, si makamaria wakubwa. Mie kamari mwenzio nishaicheza mpaka katika maji. Mie nimecheza kamari katika bahari, chini ya bahari. Nimeingia ndani kabisa nikacheza kamari na nikashinda nikarudi juu. Vitu vidogo, sina pressure.
Basi imeisha hiyo.
Hai, haina shida hiyo. Mapema tu. Nimekula. Wakeni tuendelee basi wazee. Hivi mnavyofikiria kwenye kamari kila siku nikija nitakuwa naliwa mie? Hapana, lazima kuna siku na nyie mliwe. Huwezi kula bila kuliwa. Ai.
Oa.
Sema mmepoa leo. We mtu mfupi, nini shida?
Mimi sijakubali.
Hujakubali?
Mimi sijakubali. Mimi nataka niweke mali yangu hapa tu.
Unatakaje? Unaweka mali yako na mali gani wewe?
Mimi naweka simu yangu hii hapa. Mimi naweka hapa. Weka hela.
Jamani mmeona eh? Mimi sitaki kupigana na mtu.
Weka hela, mimi naweka simu.
Hii leo mkileta vurugu naenda polisi mwenyewe, kijiwe na kifunga hiki.
Hiyo hamna ugomvi, hamna nini.
Maneno mengi babu, weka.
Yaani amani tu. Yaani hakuna tatizo lote totokea. Tuweke simu.
Tuweke simu.
Yaani kiroho safi. Mimi nimekubali umekula.
Tuweke twende.
Baridi weka.
Mimi nalichezesha.
Baridi chezesha.
Chezesha baba.
Baridi.
Ukiliwa?
Nenda zako kamali nani bwana, ukiliwa nenda zako.
Ukiliwa? Haya.
Kamali nani ukiliwa nenda zako.
Haya.
Chafu ngapi? Kata.
8 chafu 2 chafua.
Chafu mbili wangu.
Uongo sawa.
Kuwa makini sasa. Kwake kwako. Kwake kwako. Kwake kwako.
Kwangu. Hure, bravo, mintavo, aftisha, shishawa. Kuna mwenye swali wengine. Nyie hii kamari mie mwenzenu posta kwenye yale makasino yale. Nikiingia wanafunga makasino yao. Mimi sitakiwi posta. Sitakiwi kwenye maklabu yote makubwa makubwa. Sura yangu imewekwa pale getini. Mkojani akiingia asije kucheza kamari na wafirisi. Mie mpaka ile ya dubu mchina hataki kuniona mimi. Nampigaga twiga zile nampiga. Mie ndio sababu ya kamari ya mchina kufungiwa ni mie.
Mkojani, wewe umekula.
Nini?
Ni halifu.
Kualifu.
Wewe ni halifu.
Alafu unaweka nini kisha kualifu?
Mimi sikuwa tunagombana mimi na wewe. Kwani ndo tumeanza kucheza leo michezo?
Au sikia. Kama vipi mzee tualifu wote? Kwa sababu sisi tunakupaga basi alifu wote kama wana hivi.
Wewe halifu.
Fanya kama wana.
Sasa ngoja nikupeni faida. Pale Lunga Lunga, Mombasa Kenya hiyo. Ukitoka Korokoro Tanzania unavuka, kuna sehemu inaitwa Lunga Lunga, alafu unakwenda Mombasa mjini. Kabla ya kwenda Mombasa mjini kuna feri, unavuka pale feri wanaita Likoni. Unaenda kushushwa sehemu moja inaitwa Mwembe Tayari. Hapo Mwembe Tayari ndo kuna mabasi ya Tanzania hapo. Hawataki hata kunisikia kwa ajili ya kamari.
Mkojani, Mkojani. Basi tumekusikia basi weka Weka basi nani chini basi kamari
Kuna sehemu nyingine kule kule Mombasa kama unaenda Nairobi.
Tualifu basi chini.
basi tu nani kama unalifu tualifu, kama unaenda basi nenda.
Mbona ngendembwe nyingi? Basi basi mzee wangu, basi
Mzee wangu na tualifu.
Tualifu basi.
tualifu basi tucheze mzee wangu.
Mwacha aende, mwacha aende maana tamba.
Haya, acha niende.
Basi, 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 basi. Weka.
Na waharifu wote basi.
Weka alifu.
Yaani mie kuanzia pale Horohoro mpaka Lungalunga. Yaani ukitoka mpaka wa Tanzania unaingia Lungalunga mpaka wa Kenya hawanitaki kwa ajili ya kamari.
Babangu.
Tushakuelewa, weka alifu chini, tushakuelewa, weka alifu chini.
Kuna sehemu moja kama unaenda Mombasa mjini inaitwa Likoni, pale pana pantoni, unapandishwa kwenye pantoni, unaenda kushushwa sehemu ambapo ndo anaingia mabasi ya Tanzania pale Mombasa inaitwa Mwembe Tayari. Hapo Mwembe Tayari pia yale mabasi yote Tawakari, Taufiki hawataki hata kusikia. Dude nimelicheza hili, hizi kamari. Mie kama unaenda zako Nairobi sasa, umechoka mitikasi ya pale Mombasa, si pale Likoni, si umeenda Kisamri, si umeenda kule Nyali Beach, umechoka choka sasa unataka kwenda Nairobi kwenda kupigwa na upepo wa bara. Kuna sehemu moja inaitwa Mariakani.
Umemaliza?
Sijamaliza, tulia wewe, kuletee mzungu. Unaenda mpaka hapo Mariakani. Ukifika Mariakani pale pia hawantaki wazee. Hiyo sasa unatoka Mariakani unaenda Nairobi. Kuna sehemu inaitwa Maungu,
Oa Bobu.
Basi basi.
nimekumbuka Nairobi leo.
Oa, umesikia?
Leta kazi.
Kama umesikia wanangu.
Leta kazi. Leta kazi. Eh?
Tualifu basi.
Na wahalifu anamalizia basi sehemu ya mwisho.
Ah, tualifu.
Basi tu.
Ya mwisho tu wallahi.
Tukimaliza utamalizia. Tukimaliza kama utatueleza.
Naomba tu nitaje hiyo sehemu ya mwisho alafu tunamaliza.